Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipatia fursa hii. Nianze kwa kuunga hoja kwa matumaini kwamba wizara inaenda kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba ukisikiliza fedha unaelezwa mabilioni, kama una uzoefu na hii sekta utaona ni fedha nyingi sana. Lakini niwaeleze ukweli ni kwamba sekta ya madini haijachangia ipasavyo, na sababu ni hizi. Sekta ya madini ingechangia ipasavyo, ukuaji wetu wa uchumi unaopaswa kuondoa umaskini lazima ukue kwa 8% mpaka 10%. Narudia tena, ukiwa chini ya hapo, hata ukifurahiaje hautautoa umaskini. Umaskini wetu lazima upungue, utoke kwenye 20% na mpaka 15%. Na inayoweza kutupeleka huko ni sekta ya madini, gesi na vingine. Sasa kwa mwaka toka 1961, miaka 60 iliyofuata mpaka 2021, ukitaka kubaliana nayo yasema ni kwamba sekta ya madini muda mwingi imejishughulisha na utawala wa sekta ya madini, administration of the mineral sector. Na ndio maana madini yanayochimbwa ni hayo hayo, yaani dhahabu, almasi na vito, hasa tanzanite na ruby. Ndio maana ya Liganga na Mchuchuma tayaongea siku nyingine. Wasingeshughulika na mambo ya utawala sana, chuma ya Liganga toka miaka 60 tungeshachimba. Sasa uchumi wa dunia ya leo, msemaji mmoja ameongea vizuri sana, sijui kama walimuelewa. Profesa Mkumbo ameongea vizuri sana. Uchumi wa leo wa dunia, whether wewe ni msocialisti, marxisti, kwanza ni vitu vimepitwa na wakati, havijadiliwi sasa hivi. Uchumi wa dunia sasa hivi unaoongoza ni wa aina mbili, ni private wealth, yani capitalism ya ubinafsi ambayo ndio nchi za magharibi, na uchumi mwingine ambao umekuja kuibuka kwa nguvu sana ni state capitalism. Nadhani ndio Profesa Mkumbo alikuwa anaongelea. Na hii state capitalism inafanywa China imefanikiwa, India imefanikiwa, Brazil imefanikiwa, Norway inafanikiwa. Brazil ile kampuni ya Petrobras ni ya serikali. Norway kampuni tunayofanya nayo hapa gesi ni ya serikali. Hiyo ndio inaitwa state capitalism. Kwa hiyo sekta hii ya madini ni lazima itupeleke huko. Ndio maana yule nilimsikiliza kwa makini, ni lazima iwepo migodi inamilikiwa kwa 100% na serikali. La hivyo hatutatoka, mtakuwa mnadhani hizo bilioni ni hela nyingi, lakini ni ndogo sana. Sasa kuanzia 2023 na kuendelea, ndio maana nimesema naunga mkono, nadhani tutakuja na hybrid. Tuchanganye hizi kampuni binafsi, lakini za serikali lazima ziwepo. Sasa inamaanisha kwamba sekta ya madini kuanzia sasa ijihusishe na uwekezaji, development, na kufanya haya tunahitaji taasisi mbili muhimu sana. Ya kwanza ni Geological Survey. Ni ajabu kwamba tume ya madini inapewa umuhimu, bado ni makosa yale yale ya kushughulika na mambo ya utawala wa madini badala ya kuwekeza Geological Survey. Sasa Geological Survey ni lazima tuwekeze, ndio itatueleza tuna madini ya aina gani, kiasi gani ambayo tunataka kuendelea na utawala wa madini.
Lakini Geological Survey haijawekezwa. Vile vile Wizara ya Madini sio lazima ione kwamba hii ni wizara ya elimu. Huko zamani tulivyokuwa chuo kikuu sisi tulikuwa tunafanya kazi na Geological Survey, kwa sababu ukitaka wataalamu wengi wako UDOM, wako chuo Kikuu Dar es Salaam. Maabara zile lazima ziwezeshwe. Haya madini mapya tunayoyaingia haya, ninavyoelewa mimi, hatuna maabara zinazoweza kutusaidia hapa nchini. Kwa hiyo mtaendelea kupokea ripoti kutoka nje ambazo nyie hamwezi kuthibitisha. Sasa kuna mapungufu makubwa sana, na ndio maana tunaanzisha sheria, hata hazijatumika tunakuja tunazibadili. Sheria moja ambayo ina mapungufu sana, lakini mtu anaweza kushangilia akaifurahia, ni hii mpya inayosema tunapata hisa 16%. Waheshimiwa wabunge na Watanzania wanaonisikiliza, hili ni kosa kubwa tunalolifanya. 16% hiyo tunaweza tusipate kitu kwa sababu moja hivi: hatuko kwenye bodi inayofanya maamuzi. Kwenye management ya juu haupo, haujui unazalisha kiasi gani, haujui unauza kiasi gani. We umeka rare earth elements, tunajua ni madini gani tumewaambia wachimbe. Ndio maana badala ya kuwekeza hela nyingi sana kwenye tume, mimi ningewekeza Geological Survey na kwenye taasisi zetu za geology. Kuna madini mengine, kwa mfano ni scandium, inatumika kwenye aerospace, kwenye MiG fighters hasa za Warusi, hata wanaocheza gofu wanaitumia hii. Yenyewe kilogramu moja ni dola 3,912, na duniani kwa mwaka zinahitajika tani kati ya 15 na 20 tons mwaka mzima, na haya yako kwenye rare earth elements. Je, tunajua leseni tunazozitoa? Je, tunajua hiyo 16% tuliyopewa ya bure tunaijua? Nije topic nyingine ambayo nimeiongelea kwa muda, leo naichukua kwa njia nyingine, na nashukuru wabunge nao wameongelea swala la kuwa na reserve ya dhahabu, gold reserve. Niliongea leo sitarudia, ila nachukua engo nyingine ya kuwapa taarifa wale ambao bado wana sita sita kwamba kwa nini unahitaji kuwa na gold reserve. Kwa hiyo nimeenda kwa wale wanaotukopesha. Nimeenda kwenye World Bank nikaangalia hisa za World Bank ambazo zinaendana na voting powers. Yaani unavyozidi kuwa na hisa nyingi ndivyo ambavyo kura yako inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo World Bank nimechukua tatu. Marekani, voting powers za Marekani ni around 17%. Japan ni around 8.55%. China ni 2.25%. Sasa angalia Marekani mwenye voting power kubwa kwenye World Bank ana dhahabu reserve tani 8,133 tani gold reserve. Huyu Japan anayevoti kwenye hii AIDA, International Development Association, World Bank ina mikopo ya aina mbili. Hii AIDA ndio yetu ya sisi maskini. Huko huyu Japani yeye voting power zake 8.55%, ana reserve kwenye benki yake ya taifa tani 846. China ana voting power ya 2.25%, ana reserve ya dhahabu tani 1948. Wewe Tanzania kwa nini bado una sita? Wizara ya Madini na Benki Kuu kwa nini bado mna sita? Na mnaenda namalizia sasa.
Asante sana Profesa.
Nimalizie kwa kusema kwamba lazima tuwe na hiyo na kuwa na hiyo, mwenyekiti, Ni lazima refineries zetu mbili zifanye kazi. Mheshimiwa Waziri ahakikishe kwamba refinery mbili za dhahabu tulizonazo, ya Geita inaweza ikaprocess kilogramu 600 kwa siku, ya Mwanza 480 kwa siku. Lakini waheshimiwa wabunge, hizi refineries hazina dhahabu na huenda zitafungwa. Sasa kwa nini zimejengwa?
Haya, tunakushukuru sana Profesa Sospeter Muhongo kwa mchango wako. Tunaendelea. Nilimwita Mheshimiwa Rita